A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, na kuomba kabla ya chochote kwanza usiache kusubscribe katika chaneli hii ili kuendelea kujifunza mafunzo ya kila siku. Kila siku tuna mafunzo mapya dhidi ya dua pamoja na dawa pamoja na harakati zingine zilizokuwa nzuri. Sasa usipitwe na hizi faida, bali nenda ka subscribe uendelee kujifunza mafunzo haya. Kila siku tunafundisha kitu kipya. Walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tunakwenda kutoa somo la maelekezo, somo la kujifunza kwamba fanya ibada hii. Somo letu la leo linasema fanya ibada hii ili uweze kumiliki nyumba, kwa wewe ambaye Allah bado hajakujalia kupata nyumba. Naomba ifahamike wazi ya kwamba hakuna mtu anayepata nyumba kwa ujanja wake mwenyewe tu, bali hiyo ni kadari ya Allah. Hizo ni riziki kutoka kwa Mungu. Kwa ukijiona wewe umejenga nyumba, haina maana kwamba wewe ni mjanja sana, unajua sana kutafuta pesa mpaka umeamua kujenga nyumba. Si kweli, bali Allah ndio ametaka ujenge nyumba. Mungu ametaka ujenge, Mungu ametaka umiliki gari, Mungu ametaka upate kadha wa kadha. Sasa isiwe ndiyo sehemu ya kuwanyanyasia wenzako, kwa sababu Mungu weka kutaka upate, alafu mwenzako Mungu hajampa, alafu wewe ukakitumia vibaya na ikawa ndiyo fimbo ya manyanyaso kwa wenzako, kisa unacho. Hii ni hali ya hatari. Mungu anaweza akakupokonya muda wowote, wakati wowote, saa yoyote. Mungu anaweza kuchukua mali yake. Unachokimiliki ni kutoka kwa Allah, ni cha kwako ambacho Mungu amekupa, kinakuwa ni milki ya kutoka kwake Mungu amekuletea wewe. Sasa wewe ambaye Mungu bado hajakumilikisha mjengo, nyumba, basi na wewe una nafasi ya kuweza kumiliki nyumba kwa kumrudia yeye mwenyewe aliyempa fulani nyumba, akampa fulani na fulani na fulani nyumba. Basi mwambie, ya Rabbi, na mimi nataka nyumba. Lakini Mungu yuko tayari kukupa, isipokuwa ni wewe tu, kwa mafunzo sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah yuko tayari kukupa nyumba duniani na mbinguni, yani duniani na peponi, pote pote Mungu yuko tayari kukupa nyumba. Je, uko tayari kupokea nyumba? Ikiwa uko tayari kupokea nyumba, basi fanya haya yanayostahiki wewe kupata nyumba. Achana na yale mambo ya kwamba pokea nyumba, pokea gari, pokea mtoto usiokuwa na mtoto, pokea, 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 uongo mtupu. Sisi hapa hatuna pokea, pokea nyumba, pokea gari, pokea nini, hakuna mambo hayo. Sisi tunasema pokea nyumba kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi ya kupokea nyumba. Sio kirahisi rahisi tu ukakaa eti mtu akaja akakuombea maombi ukapokea nyumba. Sio kweli. Pokea nyumba kwa kutumia staili za wewe mwenyewe kujibidisha na maombi. Allah atakupa nyumba na kuhakikishia. Na sio maombi, ni maombi maelekezi ya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapo watu wameishi miaka mingi mpaka wanazeeka, wallahi mtu anapanga nyumba tu hajawahi kujenga nyumba yake. Wapo watu wanaishi maisha ya dhiki kwa sababu ya kunyanyasika katika nyumba za kupanga.
Mtu kila siku anafikiria hichi kiwango ninachokipata, hichi hichi nikalipe kodi, hichi hichi nile na familia, hichi hichi nilishe watoto, hichi hichi nifanye kadha wa kadha wa kadha, hichi hichi. Basi mtu anaishi maisha ya dhiki, maisha ya utumwa, kila siku anafikiria apate senti kwa ajili ya kwenda kulipa kodi kwa mwenye nyumba. Sasa haya yote biidhnillahi lkarim, na kuhakikishia kwamba yatakwenda kukaa sawa kwa kufuata hichi ambacho leo tunachokwenda kukufundisha, ambacho hichi ni mafunzo kutoka kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Ni jambo lipi ambalo tunalokwenda kujifunza katika siku hii ya leo, ili mradi Allah apate kukupa nyumba wewe ambaye bado hujaruzukiwa nyumba? Fanya mafunzo haya alafu utaona maajabu kutoka kwa Allah. Sikiliza kwanza kwa umakini kwanza hii hadithi ya Mtume ikikuelekeza wewe haya mafunzo, ikikuelekeza wewe ushikamane na kitu gani katika hali ya kuweza kupata nyumba. Inasema an Ummi Habiba Ummil Mu'minina radhiyallahu anha. Hii ni kutoka kwa Ummi Habiba. Ummi Habiba Ummil Mu'minina radhiyallahu, yani huyu ni Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Huyu alikuwa ni mke wa Mtume Ummu Habiba. Mtume katika wake zake alikuwa ana mke wake Ummu Habiba, yupo mke wa Mtume. Sasa basi, kutoka kwa huyu mke wa Mtume anaelezea, sikiliza kwa umakini anachokisema. Sikiliza anachokisema ni kitu gani? Anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Ummu Habiba mke wa Mtume anasema alimsikia Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimwendee. Basi yaqul, huyu Mtume anasema, Mtume anasema. Sikiliza sasa habari za Mtume mtukufu wa daraja. Huyu ndio rahmatan lil alamina, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Sikiliza anasema nini? Mtume anasema man salla 12 rakaa, yoyote atakayeswali rakaa 12, yoyote atakayeswali kudiriki kuziswali rakaa 12, fi yaumin wa laila, atakayeziswali usiku na mchana, rakaa 12 ziswaliwe katika nyakati za usiku na nyakati za mchana. Sikiliza kwa umakini nini kinachofanyika. Anasema banallahu lahu baitan fil janna, huyu mtu Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Yani yoyote atakayediriki kuziswali swala hizi usiku na mchana, basi Allah atamjengea nyumba katika pepo. Rawahu Muslim. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Muslim. Sasa sikiliza kwa umakini haya mambo. Tunasema kwamba huyu mtu atajengewa nyumba na Mungu peponi. Sasa kusudio la kisa hichi na mafunzo haya ni tunakusudia kwamba mtu apate nyumba sehemu hizi mbili, apate nyumba duniani na apate nyumba peponi. Sasa swali, mbona hii hadithi inasema kwamba huyo mtu akikithirisha kuzisoma hizi atapata nyumba peponi? Duniani je ikoje? Na wapo watu wanataka nyumba duniani. Sasa vipi anaambiwa peponi? Majawabu ni kwamba huyu mtu akikithirisha kusoma dua hizi, kwanza kabisa alipo Mungu atampa nyumba, maana yake duniani, na peponi pia Mungu atamuandalia mjengo wa maana. Kwa nini tunasema haya? Tunakusudia haya kwa sababu mathalan aliwahi kufundisha Sheikh Tantawi ambaye ni Sheikhul Azhar. Huyu ni kiongozi shekhe mkubwa wa Azhar Sharif kule Misri. Huyu alifundisha hadithi hii, alikuwa akiwafundisha watu wakati huo maisha yake bado levo ya chini kabisa, lakini anafundisha kwamba tutapata nyumba peponi, lakini na duniani pia utapata nyumba, yoyote atakayekithirisha kuzisoma hizi, kuswali hizi rakaa mbili. Basi mke wake akamuuliza, ewe, anamwambia ewe mume wangu, kumuita mumewe, Wewe unawafundisha watu kwamba wakisoma dua hizi watapata nyumba peponi, lakini pia watapata nyumba duniani. Sasa mbona sisi tumerenti, tumepanga, hatuna nyumba? Kwa nini haya mafunzo usianzie kwako, alafu ndipo ukawafundisha watu wengine? Yani kwanza sisi tukapata nyumba, alafu kisha ukawafundisha na watu wengine. Sheikh Tantawi akacheka, kisha akamwambia mkewe, mpaka unaona tunatoa mafunzo haya, manake ndo tumejifunza sisi, tumeyapata, tumejifunza, tunaanza kufundisha na wenzetu ili sote tuweze kuyafanya. Sheikh Tantawi alifanya kazi hii ya kuifanya swala hizi za rakaa 12, lakini walillahi alhamdu, Mungu akampa nyumba, tena sio nyumba, majumba duniani. Walillahi alhamdu, huko akhera Allah ndiye anayejua alichomwandalia Sheikh Tantawi. Huu ni Tantawi, Sheikhul Azhar, katika mashekhe wakubwa Azhari Sharif huko Masri. Alifundisha hii na ikamtokea mwenyewe, na sasa hivi alhamdulillah ndio shekhe mkubwa katika mashekhe wa Azhari Sharif katika nchi ya Masri. Lakini sasa tukija kwetu sisi mathalan Afrika, popote pale Amerika, Dubai, Oman na sehemu zingine, wewe usiokuwa na nyumba unaomba, unaswali hizi rakaa. Kwanza Mungu huwa asili yake anapenda kwa dua hii, mwenye asili ya dua hii Mungu anataka akupe makazi ulipo unaposwali rakaa hizi 12. Upo wapi? Upo duniani. Mungu haridhiki kuona wewe unalipa kodi kila siku wakati tayari unaswali rakaa 12 ambazo rakaa hizi ukiziswali peponi anakujengea nyumba. Mungu haridhiki kuona unadaiwa kodi. Basi Mungu anaanza kukupa pale ambapo ulipo unapodaiwa kodi, Mungu anaanza kukupa kwanza pale pale uishi bila kudaiwa kodi, alafu kisha anakwenda kukumalizia akhera, uende pia ukaishi bila ya kudaiwa kodi. Kwa hiyo Mungu anaanza kukupa ulipo, alafu anakwenda kukupa na huko. Lakini hizi rakaa 12 zinapatikana vipi? Yani zinaswaliwaje? Sikiliza sasa kwa umakini namna ya kuziswali hizo rakaa zenyewe 12. Namna yake ya kuziswali ni kwamba zile rakaa mbili za salati subhi, kabla ya salati subhi tanguliza rakaa mbili, anza kuswali rakaa mbili, kisha utasubiri wakati wa swala ya subhi utaswali, kisha baada ya hapo tena swali rakaa mbili. Kuna rakaa mbili za kablia na baadia, yani kabla ya swala rakaa mbili swali, na baada ya swala swali rakaa mbili. Jumla umepata rakaa nne, ndo swala zenyewe na ndo rakaa zenyewe zinazokusudiwa hapo. Baada ya hapo swala ya adhuhuri, swali rakaa mbili, rakaa mbili aidha baadia au kablia, lakini hakikisha baada ya dhuhuri umepata rakaa mbili au kabla ya dhuhuri umepata rakaa mbili. Hapa jumla ukichanganya 4 za asubuhi na 2 za dhuhuri unakuwa umepata 6. Twende katika swala ya alasiri. Swala ya alasiri utaswali rakaa mbili, swali rakaa mbili kabla ya swala au baada ya swala. Jumla utakuwa umepata rakaa 8. Kisha hizo ni rakaa 8. Kisha utakuja swalatul maghrib, utaswali rakaa mbili. Utaswali rakaa mbili kabla ya magharibi, baada ya magharibi, aidha kabla ya magharibi, lakini baada ni bora zaidi. Baada ya magharibi, hata kama umefunga unaswali zile rakaa mbili, kisha ndo unaondoka unakwenda kufuturu. Na baada ya hapo hizo zitakuwa ngapi? Pale tumepata 2, 4, 6, 8 la asiri, alafu tunapata 10 katika magharib, alafu baada ya swala ya isha, aidha baada utaswali rakaa mbili, zitakuwa ni rakaa 12. Hizi ndizo rakaa zinazotakiwa. Usiwaone watu wanaswali zile rakaa mbili za sunna, wewe ukaona kama vile wanafanya mchezo. Wallahi nakuhakikishia zile rakaa mbili zinajenga majumba duniani, tena sio nyumba, majumba duniani. Insha Allah Naomba tuzifanyie kazi tuweze kupata baraka na tuweze kupata kheri ya kuweza kupata majumba kupitia hizi rakaa 12 zinazopatikana usiku na mchana. Usiku na mchana tunakusudia nyakati za usiku, zile swala za usiku. Hapa tunamaanisha kuanzia magharibi mpaka isha, nyakati za mchana kuanzia alasiri kwenda juu adhuhuri mpaka subhi insha Allah. Aidha nyakati za usiku pia ni wakati wa subhi, yani kuanzia subhi, isha na magharibi, huu ni usiku, lakini kuanzia adhuhuri na alasiri hizi ni nyakati za mchana. Inshallah ndugu zangu, kufikia hapo nitakuwa tumemaliza darasa letu. Dumu sana kuziswali hizi, we ambaye unataka majumba au unataka ujenzi wa nyumba, na walillahi alhamdu utaona manufaa yake. Tena wala hauchelewi, ni haraka sana utaweza kupata hicho unachokikusudia. Kufikia hapo nisiwe msemaji sana, nikualike we ambaye bado hauja subscribe na kuomba ukasubscribe, like, comment, share na wenzako pia wapate kujifunza madarasa haya na elimu hizi. Lakini pia nikuombe wewe ambaye haujapata vile vitabu vyetu vya dua, jitahidi uweze kupata vitabu vya dua. Ni dua 30 zenye majina ya Allah, zitaweza kukusaidia na kukuletea raha na furaha katika uombaji wako wa dua. Nambari zetu za simu ni 0713521944. Niseme ni kwamba ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian almaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.